Subiria Yesu Kristo atakuja. Sasa sikia, amesema hivi mstari wa pili, anawaambia ndugu zangu. Maana yake ni kwamba anazungumza na ndugu zake, anazungumza na ndugu zake katika mwili, maana yake ni Wayahudi, lakini anazungumza na ndugu zake katika kiroho kwamba wana matumaini pamoja. Mstari wa 5 anawaambia, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, maana yake akiwa hana matumizi mazuri ya akili, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa, ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Anasema hivi, ametoa ushauri mtu aliyepungukiwa na hekima. Kwa hiyo ukiona matumizi ya akili yako sasa, rudi magotini mbele za Mungu.